Tumechoka, wamechoka, wasichoke. Wakenya saa hii tunasema tumechoka, tulichoka na wasichoke. We are fighting for our generations to come, maze. Youth man, wherever you are, whatever you do now, just understand you are doing it for the future generation. You are not doing it for yourself. No matter you can progress by yourself, but remember the ones behind you progress too. Because any minute you gonna be there, any minute you gonna be not there. Tumechoka serikali kudanganywa na sera. Tunataka tuone vitendo. Heri hata tubatilishane mbuzi kwa ng'ombe kuliko kuuza na kununua, kwa sababu mnatudhulumu na ushuru na muwezi kukapili na muwezi kutuhurumia sisi wananchi wa leo. Wagwan. Moyoni machungu wanadamu wanayo, ila hawawezi kuyatoa. Tukiamua kuvamia zile nyumba chumba zenu zenye mmeweka hela, hamtavumilia katika nchi. Lakini maana sisi wazalendo na tunaipenda nchi, ndio maana tunajituma. Kuna vijana huku nje wamekosa hela licha ya kuwa wako na vyeti na karatasi na taaluma na ujuzi wa kutenda kazi. Kazi mnapeana kwa kujuana. Madaktari walalamika hospitalini hakuna dawa, sisi wenyewe wahudumu wa afya hatuna kazi. Twalalama. Mama mboga pale nje yualalamika, watoto wetu twalalamika, kila generation yalalamika, nyinyi wenyewe huko juu mwalalamika, yet mnatuambia wealth, personal wealth, at I'm worth this. Whom are you telling worth this, yet someone sleeps hungry, yet someone doesn't eat, yet someone doesn't have shelter, yet someone walks naked? Yet you are telling us you are 1 billion, 3 billion, 500 million worth. Why can't you help these poor people so that God can help us live longer? Kenya has got one rice, and that is me. When I will lead, guys, I'm begging for your votes. I gonna be the best president ever to lead you guys. You have your destiny, you live a life that you wanna feel free of it. Maze, youth mendations wamechoka, youth, youth, youth tumechoka. Maze, kazi hii mnatupea mtandao nini na hamtaki, we can't say this. We were told this by our mothers, but we ignored. Honest, let's keep whatever we wanna do, whatever we promised, whatever you promised, let it be realistic, man. Nothing hurts like when a nation eats its own citizens. Why? They yet they're fighting to the law. They're fighting, they're trying to promote the nation, yet you guys, you are failing them. Youth nation, let's look forward. Once given opportunity, you are being fired in the next 2 days. You are given overwork, overtime, without no pay. You work overtime without no pay. It hurts our youth until crime persists. The government, what are you doing on this? Check on also private sectors, not only public sectors, but we wanna be. Let's be equal. We wanna be live in one love, unity. One man, be a happy man.